Waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo hapa pamoja na wanachama na wananchi wa Salagana, habarini za asubuhi. Waheshimiwa, mimi kwanza nianze kwa kuwapa pole. Nawapa pole kwa sababu mazingira ya wana Salagana na resource mlizonazo, mali mlizonazo Salagana hazifanani kabisa. Nilitarajia nikifika huku nikute magorofa makubwa, watu wenye maisha bora, lakini nimesikitishwa sana kuona na hali duni za wana Salagana. Inaonekana Salagana inatumika kama ngazi kupandisha watu juu, kutumia uchumi wa wanasalagana, lakini wanasalagana wenyewe wakiwa na hali duni. Nilikuwa nazungumza na mheshimiwa mbunge hapa, ananiambia ardhi ya Salagana yote ni dhahabu. Hapa tunapokanyaga tunakanyaga dhahabu. Imenishangaza sana kuona watu wa Salagana wana maisha duni. Mimi ni mwanamke, mimi ni mzazi, nina watoto. Nimeumia sana kuona hivi vitoto vikiwa na mazingira kama haya. Hata barabara Salagana hakuna kabisa. Maisha ya wanasalagana yako hatarini. Magari yakipita ni vumbi tupu. Watu wanaweza kaugua kifua, wanaweza kupata maradhi mbalimbali kutokana na mandhari ya Salagana. Lakini nimepata taarifa kwamba Salagana wanajishughulisha na ufugaji, kitu ambacho kinawakwamua dunia nzima. Wanatumia ufugaji na kilimo kuwakwamua katika umaskini. Inasikitisha sana kuona Salagana ina hali duni ya kimaisha pamoja na utajiri ambao Mungu ametujalia. Mpaka najiuliza imekuwaje hapa mbunge wa CCM, kwa sababu hapa hapahitaji kampeni. Haya mazingira peke yake yanatosha kusema hatuitaki serikali iliyokuwepo, tunahitaji mabadiliko. Hakukuwa na haja ya kufanya kampeni hapa. Hebu jamani, tembeeni, angalieni duniani watu wanaishi vipi. Haya si maisha kabisa, si maisha kabisa katika karne hii watu kuishi katika mazingira haya. Hivi naomba niwaulize, mna maji nyinyi katika majumba yenu? Mna maji? Maji yanatoka katika majumba yenu huko? Mara ngapi mnakuja mkiahidiwa tutaleta maji? Tangu uchaguzi umeanza mwaka 95, vyama vingi vimeanza, hawaji hapa watu kuahidi tutaleta maji. Wanatufanya kama watoto wa kuku. Watoto wa kuku wanapozaliwa, kuku anamuuliza mama yake, mama, nitanyonya lini? Kuku anamwambia, mwanangu, utanyonya kesho. Na kesho ikifika anauliza tena, mama, nitanyonya lini? Mwanangu, utanyonya kesho. Kumbe kuku hana maziwa. Matokeo yake mtoto anakuwa hajawahi kunyonya. Ndio hivi tunavyofanya wanasalagana, tunadanganywa danganywa kila miaka mitano, mtaletewa maji, mtaletewa barabara, lakini hakuna kinachofanyika. Huu ni wakati sasa wa kufanya maamuzi. Maamuzi ni yenu wanasalagana. Tuendelee kudanganywa na chama kilichopo madarakani au tubadilishe mtazamo, tuchague chama cha wananchi CUF ili kuweza kutuletea mabadiliko. Tumeshajaribu mara nyingi kupitia chama cha CCM, lakini tunabahatisha, lakini tunakosa. Hakuna haja tena kuwapa nafasi. Ukiangalia hata katika dictionary, mapinduzi manake ni utawala wa kulazimisha, wa kutumia nguvu kinyume na matakwa ya wananchi. Ndio maana ya mapinduzi. Angalieni wenyewe mtakuta huko. Sasa mnachagua Chama cha Mapinduzi, chama ambacho hakijali mahitaji ya wananchi, isipokuwa wao wako pale, mapinduzi yatadumu daima, kama wenyewe wanavyosema, mapinduzi daima. Sasa huu ni wakati wenu wa kufanya maamuzi kupitia katika kisanduku cha kura. Lakini Chama cha Wananchi CUF kinahimiza haki sawa kwa wote. Kama mnajua maana ya haki, ni yale mahitaji ya msingi ambayo kila mwanadamu anatakiwa kupata kutoka katika serikali yake. Kwa hiyo tukizungumzia haki sawa kwa wote, maana yake dhahabu iliyopo Salagana iwafae wana Salagana, kwa sababu ni haki yao na haki sawa kwa wote. Kwa hiyo niulize, niwahoji sasa wana Salagana, mtachagua haki sawa kwa wote au mtachagua mapinduzi? Watakaochagua haki sawa kwa Mkono juu. Watakaochagua haki sawa kwa wote, naomba nyoshe mkono juu. Waheshimiwa, asanteni. Haki sawa kwa wote mtaipata kupitia katika mgombea wetu wa chama cha wananchi CUF, Mheshimiwa Gombo Samandito Gombo. Yeye mwenyewe atakuja kueleza zaidi namna gani mtapata haki sawa kwa wote.